Ukitongozwa tu naomba 5,000 hapo hapo leo, kesho ukiambiwa tu nakutaka nakupenda nataka nikuoe 6,000.
Mjomba, mi kuna kitu kinanitatiza.
Kitu gani?
Kuna jambo liko moyoni linalifurukuta,
14 Jesus is Lord.
sijui ni wa siku hizi au na zamani. Yaani ukisha kuwa naye kwenye mahusiano, akigutia tu mimba anakuacha.
Hakuna ashindwe.
Hivi hilo ni tatizo lilikuwepo?
I want problems always.
Goodbye.
Anakuachili mtoto.
Anakuachali mtoto ndio.
Nyinyi sasa mnakosea. Kuna kitu unajua wewe hamjakijua. Nyinyi mnakosea. Nyinyi tatizo miaka hii. Wenzenu walipozaliwa walikuwa na masikio moja.
God have mercy upon us.
Yaani huko sikio moja na huko sikio moja. Jumla mangapi?
Mawili.
Sasa nyinyi mnaongeza tena huko mawili na huko mawili. Hilo ndio tatizo, kwa sababu sasa hivi mkifundishwa nyinyi hamutaki kusikiliza. Umeona? Yaani kinachotokea ni kwamba kijana akikutongoza wewe unakubali, si ndio? Ukikubali umempenda, unatakiwa uende kwa nani? Kwa wazazi. Waambie wazazi, wazazi wakupe utaratibu, yule kijana kuja nyumbani. Akija nyumbani, mnapanga utaratibu, mnafunga ndoa, mnaanza kuishi. Sasa wewe mwanamke amekutongoza, mwanaume amekutongoza ti mwanamke. Mwanaume amekutongoza, umerudi tu nyumbani, umefika tu nyumbani siku hiyo hiyo usiku, unapiga simu, naomba unisaidie na bori, naenda kwa mama yangu mzazi amelazwa hospitali yuko hui, naomba uniazime 80,000. Wewe unataka huyo kijana afanye nini kwako?
Kwa hiyo hapo ndo huwaga tunafeli.
Sio kuferi tu, ndio kukosea.
Eh. Oho.
Kama shuleni kule wanakuchorea kimuduara wanakuwekea masikio na macho, wanakuwekea mdomo lilo ya chama hivi ah.
Leo leo kazi ipo.
Kwa sababu wewe ukipewa utaratibu kama huo, mlete nyumbani. Sasa situpa.
Oho.
Sasa nyenye ukitongozwa tu naomba 5,000 hapo hapo leo, kesho ukiambiwa tu nakutaka nakupenda nataka nikuoe 6,000 unaomba.
Ni shida.
Umeona?
Mm.
Ni kijana limekuja kwako, linakupiga mimba, linakuachia, linakutia mimba lenyewe linaondoka.
Kazi ipo leo.
Sasa ufungue masikio na mimi naondoka, ubaki mwenyewe.
We shetani kweli.
Hapo nimekuelewa mjomba.